Hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi kabisa kwa msimu huu wa tano. Mwaka huu ni mwaka wetu wa tano kuanzia mwaka 2020. Tumezindua rasmi NBC Dodoma Marathon kwa mwaka 2024, na nadhani ndani tumezungumza mafanikio makubwa matano ambayo tumeendelea kuyaona ambayo NBC Dodoma Marathon imeendelea kufanya kwa jamii. Lakini mbio hii sio kukimbia tu, unachangia kuimarisha afya ya mama na mtoto, na tunafanya kwa ushirikiano mkubwa sana na Ocean Road ambao tunafanya awareness ya saratani ya shingo ya kizazi cha uzazi wa mama, lakini pia tunafanya kwa mashirikiano makubwa na taasisi ya Benjamin Mkapa ambapo tunatoa scholarship kwa ajili ya wakunga wanaohudumia wamama wakati wa uzazi. Kwa hiyo unapokimbia NBC Dodoma Marathon, hilo ndio lengo, sio kukimbia tu, pamoja na burudani kubwa ambayo ipo na ambayo huwa tunaitoa kwa mashirikiano makubwa kabisa na Wasafi Media, lakini lengo kubwa kwenye jamii ndio hilo. Na mpaka sasa tumefikia zaidi ya wamama 40,000 ambao wamefanyiwa screening kwa maana ya upimaji wa saratani ya shingo ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia kati ya hao 40,000 zaidi ya 1,000 wanaendelea kupata huduma, na ambayo kwa kweli kwetu sisi ni faraja kubwa. Lakini pia kwa wakunga zaidi, tumetoa scholarship kwa wakunga 100 kwa mwaka wa mwaka jana. Malengo ni makubwa, tunaendelea kuomba ushirikiano na ushiriki wa wananchi kwenye kujiandikisha, maana unapojiandikisha ule ndio mchango wako kwenye azma hii. Mwaka huu mbio itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7 Jamhuri Stadium pale Dodoma. Na kama nilivyosema, usajili umeshafunguliwa. Tunafanya usajili kwenye tovuti yetu ya www.event.nbc.co.tz. Ukiingia pale usajili wa mtu mmoja mmoja ni kwa mchango wa 35,000, lakini pia kama mko ndani ya kikundi cha kuanzia watu 30, watu 20 tafadhali, ni kwa gharama ya discount ya 25,000. Kwa hiyo usajili umeshafunguliwa jamani, naomba tu wananchi waanze kujiandikisha na kujiandaa kuanza kupasha mazoezi kwa ajili ya Julai kukimbia NBC Dodoma Marathon.
Tunaenda kauli mbiu gani mwaka huu?
Ndio kauli mbiu tunaenda nayo, tunasema kata wese okoa maisha.
Tunaenda kauli mbiu gani?
Kata wese okoa maisha. Unapokimbia unaimarisha mwili wako kama afya yako, lakini pia mchango wako ndio unaenda kwenda kuokoa maisha ya mama kwenye saratani, lakini pia maisha ya mama na mtoto kwa kupitia scholarship ya wakunga. Matarajio.